Nilikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza nakaa Gorogoro, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Mimi nilibakwa na nikapeleka mashtaka yangu wilaya ya Lushoto, akanisikiliza. Baada ya hapo,
Pole.
Kero, yani hatuna raha, kila kukicha sisi ndio ataka eneo lao, hatuna raha. Hebu tusaidie baba mheshimiwa, yaani hatuna raha na watoto, tumetoka kwenye nyumba za kupanga, tumejitahidi, tumejenga vibanda, sasa hivi ndio MPZ ndio wanataka eneo. Eneo hilo halikuwa halina hata uthibitisho kwamba ni eneo lao, lilikuwa halina hata alama yoyote kusema kwamba ni eneo lao. Kama ingekuwa kuna alama yoyote tusingejenga, tusingenunua viwanja. Hatuli kwa raha. Mheshimiwa, hebu tusaidie sisi.
Asante, nimekuelewa. EPZ, EPZA, nimekuelewa. Njoo hapo na wewe kwa usaidizi wangu uandike, andika jina na namba ya simu kwa ajili ya tukitaka kupata ufafanuzi zaidi. Mwanamke shupavu, umewasemea na wenzako.
Asante sana ndugu.
Ehe.
Mimi naitwa Bushiri Mchome, natokea eneo la Nema Masaki. Kero kubwa ni kero la kuhusu mgogoro wa ardhi kati ya wananchi na watu wanaoitwa EPZ. Kwanza
Hii ameshaisema mama. Sogea tu, sogea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nizungumze jambo moja tu ingalau sikupotezee muda. Ndio nakuomba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumetangulia muda mrefu, tunamiliki pale zaidi ya miaka 10. Watu hawa wamejitokeza juzi tarehe 3 ndio wanakuja kuweka nembo zao. Je, sisi wananchi tunaoishi pale pamoja na watoto wetu na mali zetu tuende wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu? Tunategemea wewe ndio mtetezi wetu, kwa sababu juzi tarehe 29 Oktoba tuliwasilisha malalamiko kabla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alituambia kwamba tumsubiri Mheshimiwa Rais atakapo hapa ndani ya siku 100 tutapata majibu, na mpaka leo hii swala hili viongozi wa mkoa, mpaka mwenyekiti wa chama, mpaka mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa na wilaya kwa ujumla wanafahamu, lakini sisi tukule tuishi bila amani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulinde kwa eneo lile, watu hawalali tangia tarehe 3. Zile nguzo kama ni kufika zingefika pale kabla ya hizo tarehe, nani ambaye angenunua eneo ambalo lina mgogoro Mheshimiwa?
Haya, nimekupata. Nakushukuru sana. Na wewe ongezeka huku.
Asante sana.
Weka na namba ya simu ili nikihitaji nyongeza ya taarifa niweze kukupata. Nenda pale wanapoandika. Ehe, twende mzee wangu.
Asante sana ndugu Waziri Mkuu. Mimi shida yangu sisi ilikuwa ni wafanyakazi wa kampuni ya Six Home Tanganyika Limited hapa Tanga. Sisi tuliachishwa kazi wakati serikali inabinaifisha viwanda vile tokea mwaka 97 mpaka sasa hivi, huu ni mwaka wa 28 kama sikosei, hatujapata mafao yetu mpaka leo, na kesi ilikuwa mahakamani na kesi hii imekwisha mahakamani. Malipo yetu tukaambiwa kwamba tutalipwa na ripoti zote zikapelekwa Wizara ya Fedha Dar es Salaam, lakini mpaka sasa hivi sisi hatujapata hata senti 5, na tulikuwa watu 201. Mpaka sasa hivi wako wenzetu wengi wameshafariki na wakina mama wake zao na watoto wao mpaka sasa hivi wanafuatilia mafao ya marehemu baba zao au kaka zao. Kwa hiyo tunaomba hicho kitu hicho ndugu mheshimiwa.
Na kushukuru tuko na naibu waziri wa fedha. Njoo kwa huku babangu, njoo kwa huku, onana na naibu waziri wa fedha ili mpeane, ili apate kumbukumbu kuweza kujua hilo faili lenu. Umesema liko Wizara ya Fedha, ili aweze kulifuatilia hatua kwa hatua. Na wengine ambao wanahusu jambo hilo la wastaafu waonane hapo na naibu waziri wa fedha ili faili lao liweze kujulikana. Hebu msikilize mama mwenye mtoto kwanza ili aondoke hapo kwenye jua na bibi yetu, alafu wengine watafuatia. Nyie vijana andikisheni kwa wasaidizi wangu. Andikisheni nyie, tunaweza tukafikiana kwa simu. Na kijana mwingine pale. Na kijana andikisheni.
Mimi kwa majina naitwa Asha Amili Asmani. Nilikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza nakaa Gorogoro, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Mimi nilibakwa na nikapeleka mashtaka yangu wilaya ya Lushoto, akanisikiliza. Baada ya hapo.
Pole. Haya, mleteni hapa jukwaa kuu, nitamsikiliza mwenyewe. Mleteni hapa, nikimaliza nitamsikiliza mwenyewe. Mleteni hapa, mpatieni kiti hapo, akae pembeni hapo, nitamsikiliza mwenyewe. Pole pole, usilie, umeshafika, umeshakuja, usilie. Hebu msaidieni kupunguza, msaidieni kumudu hali hiyo. Haya, msikilize bibi.
Mimi ni Mwanahija Bebi, Tanga Makorora. Tumekaa tunatumia nani hino, tunafuata chama chetu, twaongoza mpaka makadi tumepewa. Watu wamekaa wameandikishwa hela za TASAF, hela zile naona watu wanapewa, mbona mimi sipewi? Sina chochote, sina nyumba, sina mtoto ananisaidia. Nimekaa hapo, labda mtu aseme huyu leo hela hao wanaopewa wamefanya kazi gani? Sisi tumeongoza sana kwenye chama, ni wazee, lakini twajitahidi. Rais wetu tumeongoza, makadi tumepewa. Wale wasiofanya kazi yoyote ile, naona wao wanapewa hela. Mimi sina mbele wala nyuma, wana nyumba, wana wana wao wapewa, tukaandikishwa watu watapewa. Kumbe si wengine tumedanganywa, wengine hela wapewa. Haya, mguuni huu sina kazi yoyote, nimeanguka. Huu ni mwaka wa 4. Nani aniulize kuwa yule mtu kwa vile kaanguka ni mwanachama wetu? Hata siku moja sijaletewa hata senti.
Haya bibi, nenda pale kwa katibu. Katibu, pata majina yake Mheshimiwa na rasi waangalie utaratibu wa wanaotumia kwenye kuwaingiza kwenye TASAF. Lakini bibi amesema hana kitu, mpatie kidogo ajiandae na mwezi mtukufu. Nenda pale.
Mimi ni Waziri Hassan, naishi hapo Makorora Mzingani. Katika nyumba yangu mimi nimepakana na kiwanja ambacho hakijajengwa. Nyumba tatu ina mtu mwingine ameshajenga nyumba yake. Sasa huyu watatu amefungua kazi yake ya kutengeneza magari pale, kuwaosha na kila kitu. Mheshimiwa, sisi hatupati nafasi pale hata kulala, kelele, mabisi, magari yanakuja. Hilo tuache mbali. Kuna shimo moja ambalo wamelichimba pale la kuchukua maji machafu, kwa sababu hatuna mfereji wa kupeleka maji hayo. Yale maji yanakwenda karibu na msingi wa nyumba yangu. Nikamwambia bwana, hii hali itakuja leta.